Huenda kabla mwaka huu haujaisha 2022 tutamshuhudia ama tutamuona tajiri mpya ambaye atapata huo utajiri kupitia kwenye mali za nyota wa muziki, CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize. Hii ni mara baada ya kusema kwamba
The new boss lady in town.
anatafuta mwanamke, lakini before hajaanza kumuita mke atamtajirisha kidogo, atamwezesha.
Tamu hapo.
Mwanzo alisema kwamba issue ya gari, umeelewa kwamba akikupa gari
Akikupa gari moja utakuwa tayari kumuita baby mwaka ujao?
utakubali kumuita baby. Again sasa amekuja anasema kwamba anataka kumpa mtu, kumwezesha mtu kabla ya kuanza kuitana mke mume, kwanza atamwezesha wawe the same, then baada ya hapo ndo michongo mingine ya mahusiano iendelee kuitana mke mume na vitu kama hivyo, right?
Anasema no more I make you rich first so we can be the same level before I call you wife. Kuna mtoto wa mtu anaukaribia utajiri kabisa kwa maono yangu.
Utajiri kabisa kwa maono ya Sarafina, nafasi hizo.
Hapana.
Inaweza kando nafasi yako kamdm Harmonize afu mchongo kawa kwako. Sisi tukawa tunaishi vizuri ndinga.
No, I don't do makonde. I don't do makonde. Harmonize ana vipicha picha vyake tu ili mradi aendelee kuwepo kwenye uwepo wa Bongo Flava.
Yani kwamba this is drama, right?
Hizi ni drama zake tu, na unaweza ukakuta tukaletea.
Unaweza ukasema ni drama lakini kumbe uko serious. Hivyo hivyo kwamba nyie mnachukulia utani utani, ila kuna mwingine akachukulia serious afu mchongo kawa kwake.
Alafu unakuta mchongo wa Ameloa. Yule dada wa Ameloa na mvua.
Sophie.
Si ndo anayepiga kelele kwamba anamtaka Harmonize.
Sasa wewe umethibitisha wapi Sarafina?
Nimesema unaweza ukakuta.
Au ni watu wanazungumza.
Sio watu, yeye mwenyewe yule dada si amesema anamtaka Harmonize. Harmonize naye he is looking for a girl.
Yes. Kwa hiyo okay, sawa. Kwa hiyo Sarafina Sophie ni nafasi yake sasa kwa sababu amesema anamtaka.
Mbona umeniwenga hivyo?
Kwa sababu wewe ni ndugu yangu, ukipata huo mchongo, ukipata gari na mimi nitakuwa napanda kwenye gari lift za hapa na pale.
Sasa mimi sinafanya kazi bro, ndameki.
Unaenda kuwa tajiri, Harmonize anataka kukutajirisha.
Mimi sitaki utajiri wa kimakonde.
Okay, lakini hii issue ya Harmonize kusema hivi, kwako unaitafsiri vipi kwamba pale ambapo itatokea kweli akamtajirisha mtu akawa the same, kutakuwa kweli na mahusiano hapo? Unajua watu wanasema kwamba mwanamke mkiwa mnafanana au akikuzidi kidogo kuna namna fulani inakuwa sio nzuri kwa mwanaume.
No, mimi nilikuwa naongea na Ricky sio muda mrefu sana. Nikamwambia mapenzi ni hisia. Mapenzi ni hisia kwa maana ya wewe unachokihisi na mimi ninachokihisi. Ndio maana hata mtu mmoja akipoteza hisia kwenye hayo mapenzi yenu, unakuta mmeachana. Hakuna sababu ya msingi ambayo imefanya muachane, lakini ni kwamba tu mwenzio hahisi upendo kama alokuwa anahisi mwanzo, si ndio? Na Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao waliamua kuweka wazi kwamba wenyewe wanahisi kuwapa wanawake vitu vya gharama ndio mapenzi.
Kwenye deka
Na hapo anathibitisha msemo wa Mbosso, gharama mapenzi gharama.
mapenzi.
So yeye anaamini hivyo kumpa mwanamke vitu vya thamani.
Lakini Harmonize ni title, ni mtu ambaye ana influence, ni mtu ambaye of course kuna wanawake wengi ambao wanatamani kuwa naye, umeelewa? Sasa sijaona sababu yeye kuanza kutumia magari, sijui anza mtu kumtajirisha.
No, ni hisia zake zinampeleka hivyo. Mapenzi hayaendeshwi na akili ya kawaida.
Ni hapo sasa ni hisia, not hisia ama imani yake kwamba anaamini labda mwanamke lazima iwe hivi na hivi na hivi.
Imani lakini pia hisia. Kwa sababu ili mimi nikupe kitu changu nisiumie, lazima nihisi kukupenda wewe.
Lakini sasa kwenye hili swala hapo sasa mwanamke atakuwa mpendi, ila atakuwa yupo kwa sababu ya gari, kupewa mali na vitu kama hivyo.
Wenyewe wanasema hivi, life is too short to have regrets. Yaani maisha ni mafupi sana kuwa na majuto. Yaani ningejua ningefanya hivi. Life is too short my brother.
Lakini kwa hiki ambacho amekiandika Harmonize kinaweka tafsiri kwamba Harmonize this time hataki kuwa ile kwamba ile deep, kwamba ile mapenzi, kwamba ile namna gani vipi, yani kwamba ile mapenzi fulani hivi luxury. Na ndio maana kwamba nitakupa gari, umeelewa?
Kwani hakutoa range huyu?
Simerudi.
Alitoa mbili. Kajala 1 and 2, tena zote ni range.
Hazijarudi kwani? Au Kajala anaonekana nazo?
Kwani si ile video tuliona Kajala yuko gym na range yake yenye plate number ya jina lake iko pembeni na msubiri amalize mazoezi aende zake nyumbani. Sasa range gani ambazo zile
Hazikurudi, right?
kama zilirudi basi ilirudi moja.
Ilirudi moja.
Na ile kama ilibaki labda kuna sababu ya msingi.
Huenda aliandikiwa jina lake kwenye kadi. Au la, aliamua tu apoteze. Kwamba potelea kote, si nilikupa kati nakupenda, baki nayo. Lakini mimi I'm looking forward to have another girlfriend ambaye nitakuja kumfanya awe mke wangu, lakini mpaka nimfanye awe tajiri kama mimi. Kwa hii post yake anamaanisha yeye ni tajiri sana. So anataka amweke mwanamke wake awe tajiri kama yeye, same level, Alafu ndo mambo mengine yaendelee.
Wawe the same level.
Wapi Sophie we? Umelowa. Umelowa na mvua ilopiga leo.
Safari za range hizo, huenda mtu akaenda kupata range.
Sio range. Ni tule tugali twa kina nani leo?
Zile zinazopitia Iringa. Kama anavyosema gari stote, kuna gari zinapita Iringa na kuna zingine ambazo zinakuja na meli.
Ala! Sawa sawa, mimi sijui bana. Ila ni atapewa labda yale magari walorudishwa kina Angela. Si ndio aliyaweka pale?
Kumbe magari yamerudi yale kina Angela ndo ananiambia
Si yale matatu umeona pale anavyouliza nikikupa moja hivi.
Kwa hiyo country naye akarudisha gari.
Ndio, si hapo matatu pale.
Okay, sawa. Wale wengine wakupewa magari nani Kili na Chidi.
Chidi si walipewa, walikuwa wanatumia wote.
Lakini lakini si zile gari bwana sidhani kama zina deserve kuwa gari ya mke wa Harmonize. Unajua Harmonize ni mtu ambaye yani kwamba mwanamke wa Harmonize ni mke wa Harmonize, inabidi atembelee kwenye gari fulani kama Range nini, unajua, lakini zile gari
Si ana Range mpya jamani,
Yaani sasa ndo tunasema kwamba sasa,
lakini ofa aloitoa mara ya kwanza ni kutoa crown moja pale. Je, upo tayari upewe Range alafu pesa zikawa zinapita upande wa pili, au upewe crown na pesa zikawa za kumwaga? Usijibu, wewe ni mwanaume.
Lakini wewe unasema pesa za kumwaga, ila mimi kwangu mimi namtafsiri Harmonize katika hiki ambacho amekiposti ni kwamba this time yeye anaenda kwamba kufanya luxury, kwamba hataki tena kuwa deep hivyo, yani kwamba atakupa utakachokihitaji, mtatumiana baada ya muda fulani maisha mengine yataendelea, kwa sababu mapenzi ya dhati sidhani kama ndio mapenzi kwamba kwanza si kuanza kupeana mapesa, si kufanyaje, si kupeana utajiri nini.
Sasa kwani Makonde lini alipendwa kwa dhati na wewe?
Wewe sasa unasema, wewe sasa ulikuwa kwenye moyo wa Sara, ulikuwa kwenye moyo wa Opa.
Makonde Wewe acha kutaja wake za watu.
Si ndio tunasema sasa.
Wewe mimi sitaki bana.
Wewe unasema Harmonize hakuwahi kupendwa.
Bana Harmonize anapendaga sana yeye. Yeye ndo anapendaga sana wanawake. Sema na mimi nami kujidai naongea.
No.
Bana sijui Harmonize, good luck my brother, upate mwanamke wako wa kukufaa ambaye atajua kuutumia vizuri utajiri wako.
Unaongea sana.
Yaani nikisema utajiri inamaanisha utajiri.
Utajiri na kile ambacho amekisema,
Yaani sio utajiri, utajiri, yani utajiri.
Na kile ambacho amekisema basi akitimize. Yaani kama mtu anaenda kupata utajiri basi apate kweli. Lakini pia wewe dada ambaye utapata nafasi hiyo ndo usinaniliu sana sasa, yani kwamba usimchune hivyo. Yaani jitahidi kidogo, jitahidi kidogo na yeye basi hata kidogo vitu fulani fulani hivi.
We Charlie, acha kufundisha watu jinsi ya kuishi. Anyways, Hamo Messi, Hamo Ronaldo. Here we go.
Okay, Harmonize ametoa ofa kwa mwanamke ambaye wataweza kukutana ama wataweza kufikiana kwamba kumpa utajiri ambaye watafanana level za kimaisha, then baada ya hapo ndio michongo mingine ya maisha itaendelea. Kwako mwanadada, kwako mrembo, is opportunity, ni nafasi yako kuweza kumfikia Harmonize ili kupata utajiri.
Unaita opportunity.
Yes, ni opportunity.
I'm done with you.
Aha.